Bwana Yesu asifiwe. Nimeamua kutengeneza video hii ambayo ni fundisho la kinabii, na hii ni video ambayo itakusaidia sana wewe kama umeitwa katika zile huduma tano, fivefold ministry: utume, unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Lakini hata kama hujaitwa katika hizo huduma, ila wewe ni Mkristo, itakusaidia pia, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ndugu yako ameitwa au mwanao au mpenzi wako, lakini kwa sababu ni Mkristo itakusaidia ujue jinsi ya kuelewa, kuishi na kuchukuliana na watu ambao wameitwa katika hizi huduma, lakini hata kuwasaidia pia kwa namna ya kuwaelekeza namna ya kuenenda katika wito wao walioitwa na jinsi ya kuishi kama Mkristo. Angalia video hii mpaka mwisho uelewe, itakusaidia sana. Itakupunguzia stress katika maisha yako na kupunguza shida ambazo utakabiliana nazo. Hatuko sawa. Moja ya kitu ambacho kitakuchanganya sana maishani ukitaka kuishi kwa namna ambavyo ulimwengu unataka kukuongoza kuishi ni swala la haki sawa na kudai haki na kila kitu, kwa sababu inaingiza mentality ya kwamba wote tuko sawa, wote ni sawa. Hatuko sawa. Simaanishi kwamba hatuna equal value. Wote tunaweza tukawa tuna equal value, lakini hatuko sawa. A, B na C zina equal value kama kwenye alphabets, lakini haziko sawa. A ni vowel, zile nyingine sio. Kwa hiyo hatuko sawa. Alafu A sio sawa na B na B sio sawa na C, ingawa zina usawa fulani, lakini pia haziko sawa. Kwa wanadamu tuna usawa fulani, kwa maana wote ni wanadamu na tuna value fulani ya ambayo inafanana mbele za Mungu, lakini kuna kiwango ambacho hatuko sawa, na hii ni muhimu sana uweze kuielewa. Maembe yote ni maembe, lakini hayako sawa. Kuna maembe sindano, sijui maembe dodo, hayako sawa. Lakini hata maembe dodo yako tofauti. Kuna mengine matamu kuliko mengine. Yale makali yanapendeza sana yakivunwa na kuliwa wakati mabichi, yakatengenezewa labda aina fulani ya anjali, sijui kachumbari, vitu kama hivyo, au yakaliwa mabichi na chumvi na pilipili. Yale ambayo yameiva matamu yanaweza yakafaa yakiliwa wakati yameiva, lakini hayako sawa, na sio sawa kufikiria kwamba yanafanana. Sasa katika ulimwengu wa roho pia hatuko sawa. Wanadamu hatufanani, hatuko sawa. Iko hivi, nielewe. Mungu alivyoita katika mataifa, aliita taifa la Israeli. Kwa hiyo kuna mataifa, alafu kuna taifa la Israeli liko special. Alafu katika taifa la Israeli ambalo liko special akaita makuhani. Kwa hiyo kuna mataifa, alafu kuna Israeli wako special, alafu kuna makuhani ambao ni special katika special. Na kulikuwa na taratibu na mategemeo tofauti katika haya makundi yote. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8 inasema, kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu, kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na yaliyo ya siku zote, na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa. Mambo haya pia yanarudiwa katika Ezekieli sura ya 44 ambapo neno la Bwana linasema, nao watawafundisha watu wangu tofauti iliyopo kati ya vitu vitakatifu na vitu vya siku zote, na kuwafundisha kupambanua kati ya yaliyo machafu na yaliyo safi. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongea Na makuhani. Hawa makuhani wametengwa kwa sababu Israeli wote wametengwa kwa Bwana. Lakini baada ya kutengwa, hawa makuhani wanatengwa tena kutoka kwenye kundi la wana wa Israeli ili wajue ya mambo afu wafundishe wale wengine. Kwa hiyo kuna kutengwa na kutengwa. Mtu ambaye ameitwa kwenye hii fivefold ministry inabidi ajue ni kiwango gani ambacho ametengwa na vitu gani ambavyo Mungu anategemea kwake. Kutoka sura ya 19 inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Hivyo katika ulimwengu wa roho, wewe Mkristo ukiwa umeitwa katika hizi huduma tano, wewe ni wa tofauti, sio sawa na wengine. Yaani wewe ni level nyingine, wewe ni wa tofauti. Sasa usipojua haya, itakugharimu sana wewe mwenyewe na itagharimu pia watu wako wa karibu, itawagharimu sana. Pengine inaweza ikawagharimu kiasi cha hata kufa kimwili kabla ya wakati. Sasa elewa kwamba kuna watu wa mataifa, alafu kuna Wakristo watakatifu wametoka katika mataifa, hao ni watakatifu wa Kristo. Alafu katika watakatifu kuna watu walioitwa katika huduma tano, fivefold ministry. Hao ni tofauti zaidi. Na tena kama wewe ni nabii katika hizi huduma tano, hiyo ni level nyingine kabisa. Mungu akusaidie. Ngoja nikuonyeshe andiko katika Luka sura ya 12. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Sasa mtu elewa hivi vitu au aliyepewa vitu vingi ni neema. Unajua mtu aliyeitwa katika utume au unabii ana neema nyingi zaidi au kuu zaidi kuliko mtu ambaye ameokoka tu ila hajaitwa katika fivefold ministry. Kwa hiyo atakayedaiwa aliokoka tu lakini hajapewa neema ya kuwa katika fivefold ministry atadaiwa kwa kiwango cha chini kuliko atakachodaiwa yule ambaye ameokoka na kuitwa katika fivefold ministry, katika utume au unabii kwa mfano. Vivyo hivyo haya mambo yapo hata katika maisha ya kimwili, katika askari kuna raia na askari. Mambo ya askari sio sawa na raia. Wote ni wanadamu lakini hawako sawa. Raia sio sawa na askari. Alafu askari pia wana tofauti zao. Kuna viwango tofauti vya askari. Makomando na maaskari wengine pia wako tofauti. Kwa hiyo kuna viwango tofauti, na yanayotakwa au yanayohitajika, yanayotegemewa kwa askari wa levo ya komando ni tofauti na askari wa kawaida kuruta. Yaani haya mambo ndivyo yalivyo. Ngoja nikupitishe kwenye mistari. Mathayo sura ya 22 mstari ule wa 14, Biblia inasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Alafu ukisogea mbele kidogo katika Mathayo sura ya 24 unakutana na mstari unaosema, na kama siku hizo zingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Hawa wateule, sijui mnafundishana vipi huko mnakofundishana, lakini kuna Wakristo waliokoka watakatifu, alafu kuna wateule. Hawa ni tofauti. Yeremia sura ya 15 mstari wa kwanza inasema, ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samweli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao. Unaweza ukasema kila mwamini, kila Mkristo, kila nini ana haki mbele za Mungu na maombi yake yana nguvu mbele za Mungu, lakini katika huu mstari Mungu anathibitisha kwamba kuna maombi ambayo Yeremia anaweza akaomba na watu wengine wakaomba, lakini ni level tofauti kama angeomba Musa au Samweli.
Lakini katika kesi hii hata angeomba Musa na Samueli bado wasingefua dafu. Ni kama vile mtu akiumwa malaria alafu akapewa dawa hii ikashindikana, akapewa ikashindikana. Sikumbuki sasa hivi dawa zikoje, lakini wakati mimi ni mtoto dawa ya level kuu ilikuwa ni kwinini. Kwa hiyo akipewa kwinini inategemea kwamba apone. Sasa hapa ni sawa nasema malaria hii hata angepewa kwinini hatapona. Inamaanisha kwamba kwinini sio kama dawa nyingine, level tofauti. Kwa hiyo katika mstari huu anamaanisha maombi anayeomba Musa sio kama nabii mwingine yote au mtu mwingine yoyote, ni kitu tofauti. Lakini hata hayo pia hapa yasingefua dafu. Ndiyo kumaanisha kwamba hatufanani, hatufanani kabisa. Ezekieli sura ya 14 mstari wa 14 inasema, wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu. Hapa anamaanisha kuna tofauti kati ya wenye haki wake na wenye haki hawa watatu, wako tofauti. Kwa hiyo hawako sawa na wengineo. Yani inabidi uelewe, yani naomba upate kuelewa kwamba hatuko sawa. Utasikia wanasema lakini tumeokoka, mkishaokoka mnakuwa watakatifu, mmeokoka wewe mtakatifu na mtakatifu. Ni sawa. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 inasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo aliokoka ni ufalme na kuhani. Mtu aliyeokoka anaweza kusema ni mfalme na ni kuhani, ndiyo, lakini sio kila aliyeokoka ni nabii. Haijaandikwa hapa ukawafanya kuwa manabii, ukawafanya kwa mitume. Sio kila aliyeokoka ni mtume na nabii, ni tofauti kabisa. Hao ni level nyingine. Unafahamu, katika hizi huduma tano kwa mfano, mtu anategemewa akishaokoka baada ya muda fulani awe mwalimu. Ndivyo inavyosema Waebrania. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa hiyo muda mwingi ukishapita katika ulokole wako, katika maisha ya wokovu, muda mwingi ukipita unategemewa uwe mwalimu. Sawa, eh? Lakini tazama, muda mwingi ukishapita hautegemewi uwe nabii. Muda mwingi ukishapita hautegemewi uwe mtume. Hiyo ni neema ambayo iko tofauti. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 inasema walikuwepo katika kanisa manabii na walimu, ikataja watu watano pale. Alafu baadaye Roho wa Bwana akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Alafu ukifuata pale wakawa mitume. Kwa hiyo walikuwa kwenye kanisa, wamekaa kwa muda kiasi kwamba wamefika level kwamba wanafundisha na wao ni manabii pia, lakini wakaitwa katika utume. Hii ni neema nyingine, ni neema inategemea na yeye aliyewaita. Jina la Bwana libarikiwe. Ila sasa waliopewa neema nyingi wanadaiwa vitu vingi, kwa hiyo wao sio sawa na wengine. Iko mistari mingi tu katika Biblia, hasa hasa Ufunuo wa Yohana ambayo inaongelea watu tofauti tofauti. Kwa mfano Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 20 ambayo inasema, furahini juu yake enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Hiyo watakatifu na mitume na manabii haijawekwa hapo kunogesha tu sentesi. Biblia haiandiki vitu kunogesha nogesha tu, hapana. Labda katika mistari ambayo imeandikwa kimashairi, ambayo ipo ili vitu viende kimashairi, inawezekana ukaongeza vitu, lakini katika hii case hapa kuna watakatifu, alafu kuna mitume, alafu kuna manabii. Hawa hawako sawa. Inawezekana nabii akawa pia ni mtakatifu na mtume akawa pia ni mtakatifu, lakini sio kila mtakatifu ni mtume na sio kila mtakatifu ni nabii. Kwa hiyo yatakwayo kwa nabii sio yatakwayo kwa kila mtakatifu, na hivyo hivyo kwa mtume. Sasa point ni kwamba, nielewe, point ni kwamba kuna wa mataifa, watu ambao hawajaokoka, alafu kuna watu ambao wameokoka. Hawa ni tofauti.
Hata kama mmezaliwa tumbo moja na baba yenu ni mmoja kimwili, kama wewe umeokoka na huyo ndugu yako hajaokoka, nyie ni tofauti kabisa. Na kuna mambo ambayo ukiyafanya kama anayafanya ndugu yako ambaye hajaokoka, gharama yake ni tofauti. Wewe unaweza ukaingia katika shida kubwa sana wakati ndugu yako hajaingia katika shida kubwa sana. Tofauti ni kwamba nyie hamko sawa. Usipoelewa hili swala kwamba nyinyi hamko sawa, itakukosti vitu vingi sana. Katika waliookoka kuna wale waliookoka watakatifu, alafu kuna wale wateule katika huduma tano, ni tofauti zaidi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanategemewa kufanywa katika waliookoka, ni kawaida ya waliookoka, lakini katika hayo inawezekana mtu aliyeitwa katika huduma tano akiyafanya ikamgharimu, ikamkosti, kwa sababu yeye hayuko sawa na wao waliookoka wengine. Inabidi uelewe hilo swala. Ngoja nikupe mfano. Katika Agano la Kale ilikuwa kwa mataifa, alafu wakatengwa wana wa Israeli, taifa takatifu. Wale kuna mambo walikuwa hawaruhusiwi kufanya kama taifa wanavyofanya. Alafu kuna mambo ambayo katika watakatifu walitengwa makuhani, hawaruhusiwi kuyafanya, ambayo hawa wengine watakatifu wakifanya ni sawa, kwao si sawa. Kwa mfano, mjane, yani mwanamke ambaye mumewe amekufa, ilikuwa inaruhusiwa mtu katika Waisraeli kumchukua yule mjane kumuoa, ni sawa mbele za Mungu, inaruhusiwa. Lakini kwa makuhani walikuwa hawaruhusiwi. Kuhani alikuwa haruhusiwi kuoa mjane, isipokuwa mjane ambaye mumewe alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo akioa mjane ambaye ni Mwisraeli, kwake huyu mtu ambaye ameitwa au ni uzao wa kikuhani, kwake ni kosa. Ndivyo ilivyo. Kuna vitu ambavyo watakatifu wa kawaida wanaweza kuvifanya, lakini kama wewe umeitwa katika huduma tano ukivifanya, inaweza ikawa kwako ni kosa. Sasa nielewe vizuri, hili kosa linaweza likawa sio la kupeleka motoni au la kutupia mbali, lakini ni kosa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hautavipata katika hiyo huduma, yani katika level yako huduma tano kuna vitu vitapunguka, au kuna vita vitakusumbua, kuna matatizo yatakuzongazonga, kwa sababu kuna makosa unayafanya ambayo ukiangalia kitakatifu kwa maana ya kiwokovu sio makosa, lakini kihuduma tano ni makosa. Ndio maana nimeleta ili fundisho la kinabii upate kuelewa. Na haya mambo hasa hasa yapo katika level ya mitume na manabii. Katika level ya unabii kuna vitu ambavyo kwa wengine si kosa, lakini wewe hupaswi kuvifanya, ni kosa kwako na vitakugharimu. Utapita katika msoto ambao sio wa lazima. Na mara nyingine huu msoto sio wako, lakini ni kwa watu wako wa karibu, mtoto wako, jirani sijui au mke wako, kwa sababu tu wamekutendea wewe visivyo. Kuna makosa ambayo alikuwa mtu akimtendea nabii wa Bwana ni kesi kubwa sana, anaweza akamfanyia mtu mwingine, lakini si nabii wa Bwana. Kwa kama wewe unajua ni nabii wa Bwana, watu wanavyokutendea unaweza ukaomba toba kwa ajili yao, kwa sababu Bwana Mungu hawa hawajui wanamtendea nabii wa Bwana vibaya, kwa Mungu awarehemu ili kuwaondolea dhahma. Bwana Mungu akusaidie, Bwana Mungu anisaidie tuweze kuelewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatufundishani, sijui kwa sababu hatuvioni kwenye maandiko, lakini ni vitu ambavyo inapaswa tuvielewe ili viturahisishie maisha yetu. Wewe sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida. Kwa nisiishi kwa kutegemea watu wanavyoishi. Usiishi kama wengine, mbona wanafanya hivi? Yani kuna vitu usifanye, yani kuna vitu usifanye. Inawezekana wengine wanafanya mle mle kanisani kwako, lakini wewe usifanye. Inawezekana kuna namna ambavyo wanacheza wakiwa wanafanya sijui wanacheza nini, wewe waache wacheze, lakini inawezekana wewe hauruhusiwi kucheza hivyo. Sasa sio lazima kwamba uwakataze wao, kwa sababu kwao sio katazo, lakini kwako wewe ni katazo.
Aliitwa nabii akaambiwa atakula nzige tu, sawa, na asali. Sasa haimaanishi kwamba watu wote ambao wanaambatana naye marufuku kula mkate ni kula nzige na asali. Hapana, wanaweza wakala nzige na asali na mkate atakuwa wanakula wakienda kule na kule. Katazo halihusu wao, lakini linamhusu mtu fulani. Basi huyo mtu aishi katika hilo katazo na watu wengine wafahamu, ili wamsaidie sasa huyu mtu aishi sawa sawa na vile ambavyo Mungu anamtaka aishi, kutokana na yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yake. Yaani tusilazimishane kuwa sawa kwa sababu hatuko sawa, tutapotezeshana kabisa katika mambo ambayo Mungu ametuita tuyafanye. Hii tubidi tufahamishane kabisa, tuelewane. Wakristo tunapotea sana katika hili sehemu. Kama unategemea kuwa kama wengine, leo ni Ijumaa, tuende tukarukeruke sehemu kwa sababu ni Friday, thank God it's Friday. Kama unategemea kuishi hivyo, sawa, inabidi pia utegemee yanayowapata wao na wewe yakupate. Utegemee maisha yao na wewe yako. Kama unategemea kuishi kama wao, usitegemee kupata ziada, ila upate kama wao. Kama unaishi kama wao na Mungu hasemi na wao, hasa kwa nini Mungu aseme na wewe wakati unaishi kama wao? Yaani kuna vitu vya tofauti katika watu tofauti, kwa sababu hatuko sawa, tumeitwa tofauti, tumetengwa kuwa tofauti. Kama watu wote wanategemea tauni ikishuka kwenye mji iangamize watu, washangae kwani wewe nyumba yako watu hawaangamii? Sasa inabidi ujue kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hauko sawa na wale. Biblia inasema katika Zaburi ya 91, utaona wakianguka 10,000 upande huu na 10,000 huku, lakini haitakugusa wewe. Kwa hiyo wewe hauishi kama wao, na mategemeo yako sio kama ya wao, na unachokipata sio kama wanachokipata wao. Sawa, wao watatoil sana kwa jasho, utakula kwa jasho, lakini wewe utafanya kidogo, utakula mengi. Yaani kuna vitu ambavyo viko tofauti kwa sababu tuko na neema tofauti. Tusilazimishe kuwa kama wao, tusilazimishane kuwa kama wao. Watu wameitwa kitofauti na watu hawako sawa. We are of equal value but we are not equal. Sasa ni kwa nini inakupasa sana kuelewa haya ninayokuambia? Mwaka 2001 baada ya shambulio la September 11 ikaanza War on Terror. Mimi nilikuwa tayari na akili zangu najielewa, yani mtu mzima wakati ule. Najielewa, najua kilichokuwa kinatokea, nilikuwa nafuatilia. Wakati ule President George W. Bush, majeshi ya Marekani yanaanza kuingia Afghanistan, walitengeneza karata. Sijui kama wanafahamu, kulikuwa na karata. Karata ziko 54. Kwa zile karata kulikuwa kuna picha na majina ya watu kadhaa kwenye karata zilizozipanga pale. Sijui ilikuwa majina mangapi sikumbuki, lakini watu ambao ni matop katika watu waasi ambao wao wanaona ni magaidi. Kwa hiyo wale top walikuwa watu gani? Watu ambao wanaongoza vikundi kadha wa kadha, wanaongoza chuki dhidi ya Marekani na wanaongoza kwa namna fulani vita dhidi ya Marekani. Hao ndio walikuwa wamewekwa kwenye zile karata. Kwa sababu gani wamewekwa kwenye zile karata? Wale walikuwa ndio priority. Yaani vita ni ya wengi na inapigana kwa ajili ya watu wengi, lakini walengwa hasa wa vile vita ni hao watu ambao wamewaandika, kuwa na listi yao ya watu wale, ne? Yaani ilikuwepo, hao ndio priority. Hao ni kwamba wakamatwe au wafe. Hiyo ndio mission iliyokuwepo. Katika list ilikuwepo pia Osama bin Laden. Yaani iko hivyo katika vita, hiyo ndio inavyokuaga. Katika hii vita inaendelea hapa nani, Mashariki ya Kati, Israeli inapigana na mara nasikia wanapigana na Hezbollah, mara siku wanapigana na Hamas. Wanakuwa wana listi ya watu ambao ni viongozi katika sekta mbalimbali za majeshi yanayopigana nao. Sawa. Na hawa watu ambao wanapigana na Israeli nao wanakuwa na listi ya watu ambao wakiwapiga, wakiwakamata au kuwaua ni bonge la ushindi. Inakuwa ni viongozi katika sekta mbalimbali za jeshi la Israeli. Ndio ilivyo. Yaani vita inavyopiganwa, kuna watu ambao wanalengwa na kuna watu ambao wanakuwa ndio priority ya vita, watu wengine sio. Wakati kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 22, wakati wa mfalme Ahab anaenda vitani, mfalme wa Sham alitoa maelekezo kwa wajeshi wake kwamba yani msimlenge kila mtu, anayetafutwa hapa ni mfalme wa Israeli Ahabu.
Ndio ilikuwa inatafutwa. Kwa vita inavyopiganwa, kuna vingunge ambao ndio wanakuwa wanalengwa, wanatafutwa. Inabidi ujue vita ya kiroho katika kanisa, kanisa lenu kwa mfano, mahali pamoja hapo mtaani kwenu, vita inakuwa inapigwa dhidi ya waumini wa kwenye hilo kanisa, lakini inalenga zaidi mchungaji, mwinjilisti. Kuna watu top katika kanisa lenu ndio wanalengwa. Kama ni dhehebu lenu wanaolengwa, inabidi ujue sio wote. Wote mnapigana vita, mnapigwa ndio, lakini kuna watu wanalengwa kwa pekee, hasa katika vita ya Ukristo, kwa maana ya waliookoka katika ulokole. Elewa, walioitwa katika fivefold ministry ndio wanaolengwa hasa, na kwa namna ya pekee manabii, kwa sababu manabii wana sehemu ambayo watakuwa wanaleta neno la kuashiria mapenzi ya Bwana. Na ni bora uwe Mkristo kwa shetani, ni bora wewe uwe Mkristo lakini haufanyi mapenzi ya Bwana, kwa sababu si Yesu alisema sio kila aniitaye Bwana Bwana ataingia, ila yeye afanyaye mapenzi ya Baba. Kwa kitu kinacholengwa ni mapenzi ya Baba. Hasa mapenzi ya Baba, kuna watu ambao watakuwa wanafanya yaainishwe zaidi, yaonekane zaidi. Sawa, mojawapo ni manabii au walimu ambao wanafundisha kwa ufasaha neno ili uweze kufahamu mapenzi ya Mungu kutoka katika Biblia. Hawa watapigwa. Lakini wachungaji wengine ambao wanapiga piga hawa wanalengwa, lakini sio kama hawa wengine. Na pia mshirika analengwa, lakini sio kama mtu aliyeitwa katika fivefold ministry. Kwa hiyo vita vimetofautiana kwa sababu watu hatuko sawa. Kwa hiyo kama unajua sasa kwamba watu hawako sawa na wewe unaishi na mchungaji, yeah? Wewe mchungaji ni baba yako kwa mfano, au ni mpenzi wako, maana ya mke au mume, inabidi ujue sasa namna ambavyo unapaswa kuenenda, kwa sababu anayelengwa ni yule mchungaji, lakini vita itapitia kwako, kwa sababu mara nyingine inawezekana ikawa ni ngumu kumpiga mchungaji moja kwa moja, lakini wakikupiga wewe watampiga yeye, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo shetani anaweza akakufyatua wewe ili afyatue kule. Kwa hiyo kama hujasimama vizuri ukafikiri unaishi kawaida kawaida tu, wakati wewe unajua sasa upo karibu na mchungaji, anza kuangalia mambo tofauti. Alafu pia mchungaji wenu msimchukulie poa, kwa sababu vita yake sio kama vita ambavyo mnapitia watu wengine wa kawaida, ni tofauti sana. Kama mna nabii hapo kanisani, msichukulie poa, kwa sababu ndio maana manabii wengi shetani anawavuruga, anawapa unabii ambao sio kabisa. Issue sio kwamba ni imetokea tu au nabii ajielewi, hapana. Vita ambayo nabii anayo ni ya kiwango tofauti, inapitia kuanzia kwa ndugu zake, inakuja kwa yeye mwenyewe, shetani atajaribu kumvuruga kwa kila namna ili tu la Mungu lisipite katika akili yake, au likishaingia kwenye moyo alivuruga, aliondoe, au aliwekee aina fulani ya manjonjo ili awapoteze kabisa watoto wa Mungu. Yaani ndivyo ilivyo. Kwa hiyo inabidi uwe makini, na pia sasa unabidi ufahamu, uwe mpana kwa kanisa, kwa mwili wa Kristo, ili waweze kuwainua kwa tofauti watu ambao wapo katika fivefold ministry, na pia watu ambao wanashirikiana na watu ambao wapo katika fivefold ministry. Kwa mfano, ukiinua mchungaji na nyumba yake pia na wanaye pia, kwa sababu ujue kwamba vita ambayo wanapitia wao sio sawa na mwanamombi mwingine yeyote, ni kitu tofauti kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni fundisho la kinabii, na yapo mengine yanakuja ambayo Bwana ameweka ndani yangu kwamba niaachilie, nami nitaachilia na kuyapost katika channel yangu ya YouTube ili iwe msaada kwa wengine. Kwa kama umeona, umeipenda, na kushauri washirikishe wengine, watumie wengine wapate kuona, ili watu wengi wapate kuelewa, wapate kujifunza na kufahamu, ili kuimarisha mwili wa Kristo. Barikiwa.